Ndugu mwenyekiti, kwanza ni kushukuru na kukupongeza kukubali kuwa mgeni rasmi kwenye hafla hii ya kwetu sisi wanawake. Natumai wewe umekuwa mwenyekiti mwanaume wa mfano kwa mikoa yote kuongoza sherehe kama hii. Tupo kwenye sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Miaka 45 iliyopita vyama vyetu vilivyoasisi uhuru na mapinduzi ya nchi zetu mbili, kwa maana ya Afro Shirazi Party ya Unguja na Pemba, lakini na chama cha TANU cha Tanzania Bara vikaungana na kuzalisha Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa kipekee kwa mwaka huu niipongeze sana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan. Maana mwenyekiti, nisiongee sana, maana CCM ni moja, tunatofautiana uongozi, lakini haka ka utamaduni tulikasahau kidogo, lakini Mama Samia akaona hapana, CCM jadi yetu ni kukumbushana na kusherehekea mambo mazuri ya chama chetu. Kwa hiyo mwaka huu sherehe rasmi zitazinduliwa kule Zanzibar, mgeni rasmi atakuwa Dr. Shein, na pia zitakuwa na tamati kule mkoa wa Mara ambaye mgeni rasmi atakuwa mwenyewe mwenyekiti Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kama Dodoma tumesherehekea, lakini bado atakwenda Unguja ruksa, atakwenda kule Mara naye. Kwa hiyo tusiishie hapa, na sisi wabunge wetu tupo, tunaweza tukajipanga na sisi tukawezesha kwenda. Unajua mwenyekiti, haya mambo haya yana raha zake. Chama ndio kinapata wanachama kwenye vitu chipukizi ndio wanazaliwa kwenye mambo kama haya. CCM oye! Samia oye! Lakini kwa namna pekee Mungu ameturuzuku Tanzania, tunaposherehekea miaka 45 ya chama chetu, basi kuna mwanamke wa shoka ambaye kwa kweli ameweka historia kuwa mwenyekiti wa kwanza wa chama mwanamke. Makofi kwa kusema. Lakini mwanamke huyo amekuwa kipekee, si tuko wanawake jeshi kubwa, ndiye aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza katika nchi yetu, lakini ndiye rais wa kwanza mwanamke kwenye, lakini machifu mpo, ndiye chifu wa kwanza mwanamke katika sehemu. Chama chetu ndiyo chama cha ukombozi wa nchi hii. Yako mengi ya kujivunia tangu uhuru na tangu CCM, mambo mengi. Kondoa ya mwaka 61 ndio Kondoa sasa hivi, mzee Kombo upo? Ndio hii ya sasa hivi tuna lami kabisa Kondoa. CCM oye! Mimi wakati nacheza nakuja kwa babu yangu marehemu mwanangu mzee Selemani, nyumba zote pale za tembe. Sasa hivi kuna magorofa Kondoa. Nani kama sio CCM? CCM oye! Ukienda barabara, ukienda hospitali, ukienda kwenye zahanati, nani kama sio CCM? Juzi mimi nilienda nchi moja ya jirani, nilipata majawabu, niliishia tu kusema anayesema CCM haijafanya kitu akapigwa mkojo na majibu. CCM oye!
Sasa hicho tunatakiwa tuanze kumpa support sasa hivi. Tuna ilani ya kutekeleza, kuna maendeleo ya kuleta. Ndio maana mimi nimetoka mkoa wa Dodoma na mimi huwaga napenda kusema ukweli. Kuna watu walinizodoa na wakanishangaa. Mihimili iligongana. Muhimili mmoja ni mwana Dodoma mwenzetu. Lakini tumesema tunataka kusimama na rais mwanamke mwenzetu, tusiwe wanafiki. Tusimame naye kweli kweli. Ameamua kuwa mkweli na kusema kwamba anakopa ili alete maendeleo. Kama yuko mtu yoyote wa nafasi yoyote wa aina yoyote anajaribu kukwamisha juhudi za rais wetu mwanamke mwenzetu, lazima tupambane naye, sio kwa vijembe, bali kwa kumweleza ukweli. CCM oye! Kwa hiyo nakuomba kuwaeleza wananchi wenzangu, kama tumemkubali Rais Samia na mambo mazuri anayotufanyia, tusisubiri kutafuta kura, tuzitengeneze kura kuanzia leo. CCM oye! Madiwani mpo? Akitokea mwingine wa kumvuta Samia, lipukeni. Na mimi bahati nzuri dogo janja wananijua. Na siku hizi wamenipa jina, wananiita chawa wa Samia sana. Mimi nikamwambia sio chawa, mimi kupe. Samia kwanza, mengine baadaye. Maana tumeshasema tunataka, na sisi ndio wanawake, sisi ndio UWT, ndio jumuiya yenye nguvu kwenye chama chetu. Kama hatutomsaidia leo kufanya kazi, atekeleze ilani, tutapigwa 25. Tuanze kazi leo, 25 tunaenda kufanya nini? Mahesabu. Huku tukimtanguliza Mungu mbele na kuomba tuwe na afya, uzima na uhai inshallah. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, nimalizie tu kwa kusema kuna neno moja wanasema, mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Unajua watu wengi hawamjui mzee Mkandwa. Unajua sisi hata katibu wa chemba hapa mmemsikia Youth League UVCCM ameongea kwamba ametembelea miradi. Sasa katibu, kwa sisi tunayojua mzee Mkandwa, huyu alikuwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya miaka hiyo, amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa mkoa. Nenda wilaya ya Mpwapwa utakuta hostel za miaka hiyo zimejengwa na Mkandwa. Kuna neno anasema uongozi unaoacha. Siku zote unaweza ukawa una maneno, unaweza ukawa una visogonongo sana, lakini alama yako ipo, kwa sababu vyeo hivi anatoa Mungu. Lakini kwa sisi ambao tunamcha Mungu, tutaenda kuulizwa kwenye nafasi yako ulifanya nini? Sasa kama uliwapa watu sakura, shauri zako. CCM oye! Lakini kama ulijenga zahanati na inatibu watu mpaka wewe umetangulia mbele zake, hiyo ni nini? Kwa hiyo mzee Mkandwa, tunakujua, tunajua wewe ndio kiongozi ambaye wakuacha alama kote ulikopita alama. Kwa hiyo mimi hata kwenye wenyekiti wa chama wa mkoa sikushangaa, nikasema huyu ndio Mkandwa. CCM alama, uongo kweli? Semeni, na alama gani pale shuleni? Kuna mtu anajua? Mmoja asimame, na alama gani shuleni kwenu? Kuna kompyuta pale kwenye shuleni kwao. CCM oye! Kwa hiyo vivyo hivyo mama yangu naye Mama Jule, kwa kweli sitaki kusema mwingine vibaya, kwa nafasi yako tutakunyonga, lakini haki yako tutakupa. Ndio maana nimesema mambo haya ya kimaendeleo hayakosi nongonongo. Lakini leo jamani, madiwani, wajumbe wenzangu, hata mkienda mkoa jirani Singida, si mnajitapa mnasema sisi UWT mkoa wa Dodoma tuna frame za maduka, uongo kweli?
Tuna shule.
Mkienda zetu Masasi Uchaguzi tunafunika kombe mwanadamu tunafanya. Kwa hiyo viongozi wangu, mimi niseme nawatia moyo, kazi mmeifanya, mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu, kama atawabariki muendelee kutuongoza, tutashukuru sana, kwa sababu kazi yenu nzuri tumeiona. Kama atawabariki mtastaafu, tunajua wanasiasa kila siku tunakuja kivingine, uongo kweli? Kwa jamani, nawapenda sana, maana naona wajumbe wenzangu nilipotea muda mrefu, dogo janja nipo nafanya days work ya rais wangu mwanamke, nataka arudi tena, lakini mwaka umeshapinduka huu. Mtaniona sana na mtanikimbia huko kwenye makata yenu. CCM oye!